Naomba kurudia maneno ambayo nimeyasema mara nyingi. Vijana, asikudanganye mtu yeyote. Hakuna njia ya mkato katika maisha. Unataka kipato, lazima ufanye kazi. Kazi ya serikali ni kutengeneza miundombinu, kujenga mazingira yatakayokuwezesha kupata kipato. Tunatoa mikopo kupitia makundi mbalimbali. Tunatoa ruzuku kupitia sekta ya kilimo, kupitia sekta ya uvuvi, kupitia sekta ya madini na maeneo mengine, ili vijana mkatumie fursa hizi kupata pesa. Acheni kupoteza muda kusikiliza watu wanaotaka kubaki tunabishana, kuhamasishana kuharibu nchi, kuhamasishana kufanya vurugu badala ya kwenda kutafuta fedha. Hakuna nchi yoyote duniani, hata huko ambako wanapata wafadhili, ambako watu wamelala ndani wanapata fedha. Utapata fedha kwa kufanya kazi. Mimi nimetoka wiki iliyopita tu Ufaransa. Watu wanafanya kazi, na usipofanya kazi pale jijini Paris tumewakuta watu wamelala barabarani, hawana pa kulala, hawana chakula, hawana matibabu, hawana kitu chochote. Kwa sababu ukiwa Ufaransa, ukiwa Marekani, ukiwa Ulaya, ukiwa popote pale, lazima ufanye kazi. Na serikali kazi yake ni kutengeneza mazingira ya vijana wetu kufanya kazi. Hiyo ndio ilikuwa siku yetu ya kwanza katika ziara yetu na waandishi wa habari leo. Tumejionea kazi kubwa inayoendelea pale katika soko la Machinga la Bai. Na katika jiji la Dodoma pamoja na soko la Machinga la Bai, serikali pia inakwenda kujenga soko jingine la machinga katika eneo la Kisasa ambako pia kuna watu wengi. Tutajenga soko jingine la machinga katika eneo la Kizota. Lakini haya ni masoko makubwa ya machinga. Halmashauri za majiji, za manispaa na wilaya katika maeneo mbalimbali zinaendelea kujenga masoko madogo madogo kwa ajili ya kuwawezesha vijana wetu, kuwawezesha wafanyabiashara wetu na wajasiriamali kupata maeneo ya kuuza bidhaa zao. Mimi leo nimefurahi sana. Nimepita pale katika soko la machinga, nimeona bidhaa za kilimo zinazotoka kwa wakulima wa Tanzania. Nimeona mafuta ya alizeti, nimeona maharage, nimeona mchele, nimeona mboga mboga na bidhaa nyingine nyingi ziko pale zinatoka kwa wafanyabiashara wetu. Hiyo ndiyo dhamira ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Tujenge mazingira ambayo bidhaa zetu zinazozalishwa na ndugu zetu walioko vijijini, walioko maeneo mbalimbali ya uzalishaji, zina mahali ambako zitapata masoko na zikanunuliwa. Kwa hiyo kijana, huna sababu ya kulalamika. Nenda kakamate fursa, fanya biashara, nenda kalime, nenda kafuge samaki, kafuge mifugo, kuanzia kuku mmoja, kuanzia kuku 10, kuku 20 utapata kipato, na hamna namna ambayo utaondokana na umaskini kama hukufanya kazi.